Kwa kweli mimi ni Mkongo.
Ndio.
Mimi ni Mbembe kabisa, Mbondo nile Mbembe.
Kwa taarifa ilikuta uko wapi na ulipokeaje kwanza?
Baba, siwezi kuambia. Nilipata na kiwewe wala sikuamini. Sikuamini. Haya mama, na mimi nashukuru. Nikasema sawa. Njoo neno linaniambia tu hakuna lingine.
Basi pole sana mama. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, hapa tumekutana tena na mama yake marehemu Sosi. Tunataka kuongea naye moja mbili tatu kuweza kujua kitu ambacho kinasumbua watu na kile ambacho alikuwa akiongea marehemu kabla hajafa, na tuko na mama atatuweka wazi na kutuambia ukweli zaidi. Mimi kumashikamo.
Marhaba, jambo baba.
Sijambo, pole sana.
Asante baba, nimeshapoa.
Ama kuna watu ambao kipindi cha ndugu yetu bado tunaishi naye aliwahi kutuambia kuwa mama ni Mkongo, na hii hapa ilileta taharuki sana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, ni kweli hapa na pale kwa ubishi. Sasa labda tumekutana na wewe, unaweza kutuambia kuhusiana na hilo swala ambalo lilikuwa linaleta mvutano hapa jana msibani.
Kwa kweli mimi ni Mkongo.
Ndio.
Baba yake ndio Mrundi. Mimi nimezaliwa Bujumbura, nikakulia Bujumbura. Baba zangu walitokaga zamani Kongo. Basi ndio hivyo tukakumbana na baba yake hapo Bujumbura, tukaoana.
Umetokea Kongo, Fizi au Uvira?
Mimi kwetu ni Fizi kabisa, fasi wanaita nini, tuatari ya Fizi. Wanataka nizoni Mtambala, hiyo hivyo.
Mtambala. Kwa hiyo na wewe ni Mbembe.
Mimi ni Mbembe kabisa, Mbondo nile Mbembe.
Ule Mbembe Mbondo ese balo.
Si balo kabisa ni wetu.
Tetekele tatakalana. Tetekele tatakalana. Umeishi sana Burundi. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, mama ameweka wazi ile ambayo alikuwa anasumbua watu kwa akisema kuwa sasa akiwaambia mama ni Mkongo, watu walikuwa hawaamini, walikuwa wanakataa, lakini live anakuambia hii ni Mkongo na yeye ni Mbembe. Mshibeni.
Bechu tuli Batombwe.
Batombwe.
Batombwe batembele.
Lakini hapa kuna Watombwe lakini hawajaonekana, labda ndugu zako hawajajua.
Basi watanijuaje na mimi nilikuwa niko nini? Niko Burundi, siko huku.
Lakini kosa inaweza kuwa kwa mtoto kwa sababu halikuwa hajionyeshe kwa wajomba. Laiti angekuwa anajionyesha kwa wajomba wangekuwepo hapa.
Yeye wakati tulikuwa tukizungumza akija kunambia, sasa mama we je, kuko wa nini hii wajomba zako huku?
Wajomba.
Nasema basi nipe nao tuzungumze. Tunazungumza sasa. Mule ba wetu asa sasa wenu mwiwa okyo mumone we byangine omuwe mulela mwalele we byangine wenu mwiwa na mnongenile Mbembe kabisa.
Bana, mpaka lugha mama anajua. Mlikuwa nasema eti hamna ni uongo, lakini kweli umeupata na lugha ya asili anaijua. Kwa hiyo anatakiwa tu wajomba muonekane, mfike nyumbani hapa kwenye msiba, mje muwakilishe. Sio mnamwacha ndugu yenu, mnamwacha dada yenu analia peke yake. Wamemstiri jana ile mwipo wenu hamjaonekana, inakuwa haipendezi. Tujitahidi kadri ya uwezo tushuke wote. Mama, tuambie, baada ya wewe kupewa taarifa ilikuta uko wapi na ulipokeaje kwanza?
Baba, siwezi kuambia. Nilipata na kiwewe wala sikuamini. Sikuamini ya kitu waliniambia. Juu walinipigia simu hapo hapo saa 10 nilikuwa nimesha kuzungumza naye. Kunazungumza naye namwambia habari za watoto, masomo, juu naona huyu mama tuko naye hapa alikuwaga mke wake, lakini walishagaachana na alishazaa fasi nyingine. Basi aliacha watoto wawili, mwanamke na mwanaume. Sasa watoto kipindi alikaa nao huko Yeye Peter akanambia, mama, mimi hao watoto siwezi nikawaweka huku juu naona huyu mwenyewe iko nayo sio baba yao. Kwa hiyo mimi watoto wangu nataka niwahamishe huko kwako, tuwasomeshe, tuwatafutie shule, tuwasomeshe wakae huko. Kasema vizuri sana baba, walete hapa ni nyumbani. Sio nyumba ya kupanga wala nini, tuko tu nyumbani kawaida. Basi kachukua watoto nikawaweka kule. Sasa hivi wakati wamepata nini, wamepata karatasi za shule, sasa nikampigia simu. Kumpigia simu kwanza, nilimtumia kwanza message, nikamwambia wana watoto wamepata masomo. Tukatuma na makaratasi yao kila kitu. Akanambia sasa mama, hasa ni vizuri kabisa watoto wamepata, ni vizuri. Haya mama, na mimi nashukuru. Nikasema sawa. Njoo neno linaniambia tu akubali.
Basi pole sana mama. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, naona mama anashindwa kuongea na amezidiwa sana. Kwa hiyo tuseme kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tukutane muda mwingine. Asante kwa ambacho subscribe, share, like, share, comment Star TV. Nite Jeff kijana Mairi Tanzania, mbio za kamera tulikuwa naye Said HD. Asante.